Hebu walimu wote muinue mkono popote mlipo, wenye wanatoka kule Eldoret. Na nyinyi mmekuja wengi kushinda hata watu wa hii area. Unajua watu wa area nimekaa chini hapa, kazi yao ni kupiga tu kelele hapa. Nini mbaya na nyinyi? Eh? Kwa matanga watu wanasikiza, kwa sababu sasa hii tumekuja kusindikisha ndugu yetu. Pongezi sana watu kutoka hebu watu wote wa Eldoret wenye wamekuja hapo wainue mkono. Wote. Ala. Sasa situtafute shamba pande hii jameni. Na tutafute mabibi wengine pande hii. Sasa mimi naona tumekuja wengi hata kushinda wao. Wanatukaribisha. Mimi nataka niseme shukrani sana. Jana jioni nilipata kuongea na mjumbe wenu pia. Mjumbe wenu wa hapa ni rafiki yangu, na nilimwambia enda kuwa mtaa hii. Na akaniambia karibu sana. Na hata akaniambia nikipata nafasi niuze sera ya bottom up. Lakini nikamwambia leo nimekuja kuzika ndugu yangu na rafiki yangu mwenye ninafuata. Huyu jamaa ananishindia miaka 3, unajua ni rafiki yangu, ninamfuata mgongo. Pia nataka niseme kwa ndugu yake na mandugu zake wote, nataka nikuhakikishie, umesema ukuja Eldoret. Ati unasema ukitembea maeneo utapata kitu. Utapata kabisa, kwa sababu huyu alikuwa mtu muungwana sana. Na ninakukaribisha ukuja Eldoret tunitafute. Mimi ndio nitakutembeza town. Naona nitajua penye nitakutembeza. Otherwise mimi nataka niseme kwa familia, tumekuja hapa kama jamii, tumekuja kama marafiki kusema pole, kwa sababu hii ni safari ya mwisho ya wako, na huyu wako ni mtu mtendakazi. Kuna hata kazi tulimpatia juzi kazi ya madarasa zingine 10 na kitu, na karibu amalize. Na kwa sababu ya heshima yake, nafikiri hii madarasa ya mwisho tutaandika jina lake ili ndio asisahaulike. Na wanafunzi wetu najua wamekuja hapa wachache, nasikia na wanafunzi 30, wako 30, lakini tuko na wanafunzi zaidi ya 1000. Tuko na 1800 katika shule moja yenye huyo wako alikuwa anachunga. Ni kama shule yenu hapa karibu shule 7. Si ni kweli? Huyo alikuwa mtu mjasiri sana. Na lakini ile inanifurahisha sana, na nataka nyinyi msikize watu wa Ugunja. Ile ilinifurahisha sana kwa huyo wako, huwa mimi natangaza kama mmesikia. Huwa ninasema kule kwetu Uasin Gishu ama Kenya hii ni lazima tuishi bila ukabila. Na huyu ukiona marafiki wamekuja kumsindikisha leo, wako kabila zote, kwa sababu ya ujasiri yake na kazi yake na ukaa kwa njia mzuri. Na kuongezea tena, huyu jamaa amenunua ploti kule kwetu, amejenga, anaishi. Unajua kuna ujinga, kwa mimi naita ujinga ya wanasiasa wengi kugonganisha watu. Ati ikifika siku ya kupiga kura, mtu ako Eldoret anaweka kitanda na sofa set kwa basi, ati anakuja Ugunja kupiga kura. Sio ni upumbavu? Tunataka watu wote, kama unaishi sehemu ya Eldoret, kama unaishi Kisumu, kata kura hapo Kisumu, piga kura, pata school fees yako hapo na kila kitu. Na ndio unaona ukikuja kule kwetu Langas, mimi nafikiri ni mbunge wa kwanza yenye niliambia wao, kama wewe ni Mjaluo na uko eneo langu la bunge, ni lazima upate basari ya eneo hilo la bunge. Ni lazima upate ile kitu inafaa ya eneo hilo. Na tumesaidiana na hawa akina wako, na mtauliza wengine watawaambia sisi ni jamii moja. Kwa sababu ukata damu ya Mjaluo na ukate damu ya Mkalenjin, ukate damu ya Mkikuyu, si ni moja jameni? Lakini fitina ndogo ndogo tu ndio inafanyanga watu wanafanya nini? Wanagombana, si ndio jameni? Na ndio hivyo hivyo tumesema hivi, kama wewe unaomba kiti, najua hata mzee wetu baba ni rafiki yangu sana, kama nyinyi hamuna habari muulize, kama hamuna habari ama mtafute muktasari ya habari. Kwa tunaongea na yeye, na alikuwa rafiki yangu kwa sababu ya kijana wake Fidel, tulikuwa marafiki sana, na hiyo urafiki tumeendelea naye. Lakini kando na hiyo, mimi niko kwa ile timu nyingine ya bottom up na yeye ako na ile ingine.
Lakini tunaongea, si ndio jameni? Na tunataka hata hii Kisumu na hii Ugunja, William Ruto akikuja karibisha yeye, msikie anasema nini. Raila Odinga akikuja Eldoret karibishe yeye, msikie anasema nini. Alafu muwei mseme hii mtu wa bottom up mwenye anasema tunapea pesa mwananchi direct, na hii ingine ya kutoka juu, gani ndio mzuri kwa hii mbili? Ndio hiyo namna hiyo. Mnaangalia msisubae tu. Unajua watu wengi wamechanganywa. Sasa wewe umekaa hapa Ugunja, unazidi kuwa mzee, watoto wanasoma, hakuna kazi. Piga hesabu vizuri na usikize. Huyu anasema nini na huyu anasema nini. Hata mimi nikiwa ndugu yako na sikuletei chakula kwa meza, inasaidia kitu yote? So ndio mimi nataka tukae gangari kama Wakenya this time. Hatuwezi gombana tena kwa sababu ya siasa. Lazima tukae gangari. Ama namna gani? Mnasema aje watu wa Ugunja, si namna hiyo? Na mnajua hata nyinyi mko na deni yetu. So mnajua 2007 tulipia nyinyi kura. Na hata ikakuwa ngumu hamukufika. Tena tukawafungia barabara, tukachoma lami yenye haina hatia. Mpaka Raila akakuwa prime minister. Nani ako na deni ya mwingine? Sasa nyinyi mkae mkijua mko na deni yetu bwana, mwache mchezo. Mwache mchezo. Mtalipa? Mtalipa deni? Najua kumbe mnajua kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Sisi tuko hapo. Otherwise mimi nataka niseme pongezi na shukrani sana. Kama vile tumesema tutashirikiana na mke wa rafiki yetu wako, ujue sisi ni marafiki wa ukweli. Si hapana wale marafiki, unajua marafiki wengi wako na ukora. Mtu akishafariki wanakuja mahali kama hapa, wanasema sasa wewe tutakuacha, tutakuacha, tutakuacha. Lakini ikifika jioni, unajua nataka nikwambie hii mahema yote na watu wote wamejaa hapa. Kila mtu anaenda kwao. Ile kitu ya muhimu ni wewe uombe Mwenyezi Mungu. Unaona watu wamevaa hii nyeupe hii. Hii ni watu ya maana kushinda hata hii sisi watu ya siasa. Hawa ndio wanasapeleka wewe penye kuna maneno mzuri. Maneno ikiwa Mungu, maneno ikiwa ngumu unakumbuka Mwenyezi Mungu. Sasa tunataka tukwambie tutasimama na wewe na tutahakikisha ya kwamba hawa watoto wamesoma, na kama vile hao walimu wamesema pia wamechana pesa yao, ama wamesema kama kuna deni watachangia. Pia hata mimi nitatoa kidogo leo, na ujue unajua ofisi yangu vizuri, unajua watu wangu wa ofisi, tutasaidiana ya kwamba kama kuna kitu yoyote unataka tukusaidie, tutakusaidia ili hawa watoto wasome na wasione ugumu kwa sababu baba yao amewawacha. Otherwise nataka niwachie hapo, lakini kabla sijakaa chini nataka tusimame wote tuimbe wimbo moja. Nyinyi mnaenda kanisani? Msimame. So mimi naongezea pia kwa ile walimu 100,000 hii kupatia mama ili ataongezea kwa hiyo ya watoto. Hata uongeze hiyo kwa school fees. Alafu utakaa salama. Hata unasema nini wewe? Nataka tuimbe Bwana usehemu yangu. Naomba nyinyi wote msimame, hata nyinyi. Wacha niwaamrishe leo tu. Leo peke yake. Bwana hu sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu twatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu twatembea na wewe. Mali hapa sikutaka ili niheshimiwe, na yakute mashaka sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika sawa sawa na wewe. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Nitarudi siku ingine mkiniita.
Namna hiyo. Lakini mkae na amani ya Mwenyezi Mungu. Asante sana.
Haya, makofi kwa mheshimiwa, makofi tafadhalini.